Katapikwa na lisamaki.
Amka shujaa, pambana, Mungu pamoja na wewe, utashinda. Amini, utashinda.
Mbona tulikuwa tumechoma vijana watatu, huyu katoka wapi?
Yesu anayetulinda, ni yeye anayeponya magonjwa, ni Yesu alinifia dhambini, ni yeye aliyeshinda mauti, hakika ni muweza wa yote.
Wote
Mungu kwanza, mengine
mbele yenu ni watoto kutoka kanisa la Mbagala, mtaa wa Igunga. Kwa kuanza, tunaanza na programu ya mafungu. Tuwasikilize wale waliojiandaa na mafungu.
Asante mwalimu. Tunapoenda kusikiliza mafungu, kwanza tuombe.
Tufumbe macho tuombe. Taratibu taratibu, Baba yetu uliye mbinguni, umetulinda mpaka masaa tunapoanza vipindi hivi, naomba utubariki, naomba ya chache katika jina la Yesu Kristo, amina.
Watoto wasafi moyoni ni nyota nzuri ya wazazi, na sisi maua tuliyopambwa na Mungu Mwenyezi.
Mimi na kisa changu kinasema, kwa jina naitwa Joyce Damson, na fungu langu linasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4 mstari. Mwambie binti Sayuni, tazama mfalme akuja kwako, naye panda punda, punda na mwana punda, mtoto wa punda. Mathayo 21 mstari wa 5. Ondoka, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Isaya 60 mstari wa 1. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na dhambi ya Yakobo na dhambi zao. Isaya 59 mstari wa 1. Enyi nyumba ya Israeli, twendeni katika nuru ya Bwana. Isaya 2 mstari wa 5. Na mataifa wataifuata nuru yako, na wafalme kufuata mwanga wa kuzuka kwako. Isaya 60 mstari wa 3. Kwa majina naitwa Ishara Mamboleo, natokea katika kanisa la Mbagala. Fungu langu linasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha kwake walizaliwa wana 7 na binti 3. Mali yake naye yalikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi za ng'ombe 500 na punda 500, na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanaoenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, na kutuma na kuwaita maumbi yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi hivi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipotimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini wanangu wametenda dhambi, Wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo Ayubu alivyofanya siku zote. Ilikuwa siku moja hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzulisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Shetani akamjibu Bwana na kusema, nimetoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndivyo Ayubu alivyo na kuepukana na uovu. Fungu langu linatoka katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 1 hadi wa 8. Amina.
Kwa majina naitwa Magdalena Patiki, nimetokea kanisa la Mbagala na kalili mafungu. Fungu langu linasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, Mwanzo 1:1. E Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Zaburi 23 fungu la kwanza. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Mathayo 22 fungu la 39. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yohana 14 fungu la 15. Msifadhaike moyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Yohana 14 fungu la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Grace College, naletea fungu la ukalili linasema, natoka katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa jina naitwa Jeremia Shinika, natokea kanisa la Mbagala. Naenda kukariri mafungu. Fungu langu natoka katika Luka 19 fungu la 10. Nasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Matendo 2 fungu la 4 inasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Zaburi 116 fungu la 8 inasema, nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Mwanzo 1 fungu la kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Hagai 1 fungu la 5.
Amina. Baada ya watoto wa mafungu, tunaenda kusikiliza watoto walio na visa. Watoto wasafi moyoni, ni nyota nzuri ya wazazi, na sisi maua tuliyopambwa na Mungu Mwenyezi. Karibuni katika visa vya Biblia kwa watoto wetu.
Wawekeni katikati, wawekeni hapa, huyu kwa apate kuona vizuri.
Anayetufungulia leo kwa kisa kizuri anaitwa, atajitambulisha.
Kwa majina naitwa Daniel Sindika, natokea kanisa la Mbagala. Nitawaletea kisa cha Yona. Yona alienda Ninawi kuhubiri, alafu Yona alikuwa chini ya merikebu, akasema mbona wewe umelala tu? Akaja kumbeba, akamtupa baharini, akaja kumeza na samaki, akaenda Ninawi, akatapikwa na lisamaki,
Amina.
akaenda Ninawi kuhubiri. Kisa hichi kinatufundisha tusikatae kufanya kazi ya Mungu.
Sogezeni hapa katikati. Hawa watoto wanatukinga viti. Mlete tu hapo mbele ya wengine. Ehe. Hapo saa.
Watoto, mina kisa. Kisa changu kinasema kulikuwepo na mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu, alafu akasema wote mtapiga magoti mkisikia santuri, zeze, ngoma. Alafu akasema mbona mwadubu sana yangu? Naye alisema tutawatupa kwenye tanuru la moto. Wakasema haya, wakafungwa miguu, mikono, wakaenda kutupa kwenye tanuru la moto. Malaika Mungu alimtuma malaika, alafu akaenda kuwafunika kama umeme, alishuka kama umeme. Alafu na huyo malaika, hao watu wakaamka kwenda kuangalia kama wameungua. Akasema hivi, mbona tulikuwa tumechoma vijana watatu, huyu katoka wapi? Mbona kavaa nguo nyeupe? Alafu akasema Mungu wao amewasaidia. Akasema tuombe Mungu wa Shadraka na Abednego. Wakaomba. Alafu akasema njoeni mwatoe. Kisa changu kinaishia hapo. Kwa majina naitwa Gladness Koresh, nawaletea kisa kinamhusu Daudi na Goliati. Kinasema Daudi alikuwa mtoto wa saba wa Yese, alikuwa akichunga kondoo, alikuwa amekaa kwenye jiwe akiimba, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 23 fungu la kwanza. Alimuua Goliati, alimuua simba na dubu, kisha Daudi akawa mfalme baada ya mfalme Sauli. Amina. Amina. Kwa majina naitwa Sara Steven, naletea kisa cha Zakayo. Zakayo alikuwepo mwanaume mfupi, alikuwepo mtoza ushuru. Alisikia kwamba mjini kwao anakuja Yesu na watu wengi. Alipanda juu ya mti ili amwone Yesu. Alipofika akaangalia juu, akasema, Zakayo, shuka chini, kwa sababu nitakwenda nyumbani kwako leo. Kisa changu kinaishia hapo. Amina. Amina.
Kwa majina naitwa Raflola Antoni, natokea katika kanisa la Mbagala, nawaletea kisa. Kisa changu kinasema Noa aliambiwa na Mungu achore mstari mrefu mpaka atakapoambia basi. Alionyesha picha ambayo atajenga safina. Alianza kusaidiana na watoto wake kujenga safina. Alipomaliza kujenga safina, Noa akaanza kuwahubiri watu waingie ndani ya safina. Lakini watu walikuwa wanamcheka, wanamwambia, tangia enzi sijawahi kuona mvua inanyesha. Noa akaambiwa na Mungu aingize wanyama safi saba na wanyama wachafu wawili na ndege wasafi saba na ndege wachafu wawili wakaingia. Mvua ikaanza kunyesha. Wale watu waliokataa kuingia kwenye safina wakaanza kumwambia Nuhu, tufungulie mlango. Nuhu akamwambia, mimi sina ufunguo. Siku zikapita, Nuhu akamtuma kunguru ende akaangalie maji kama yamekauka. Hakurudi. Akamtuma njozi ende akaangalie maji, akarudi na jani.
Siku zikapita, Noa akatoka na familia yake akamshukuru Mungu, na kisa changu kimeishia hapo. Kisa hiki kinatufundisha tusikatae wito wa Bwana.
Kwa majina naitwa Ishara Mamboleo, natokea katika kanisa la Mbagala. Kisa changu kinasema mwamba na mchanga. Yesu aliketi na watu na mamia ya watu katika upande mmoja wa mlima. Alikuwa akijua habari za dhoruba na mafuriko. Yesu aliwahadithia kisa kimoja. Palikuwa na mtu mmoja ambaye alitaka kujenga nyumba yake na akachagua sehemu ambayo ilikuwa katika mwamba. Mara tu ile nyumba ilipokamilika, mvua kubwa ikanyesha, upepo ukavuma, mikondo ya maji ikawa mikubwa zaidi na zaidi, lakini ile nyumba haikugharikishwa. Mtu mwingine alijenga nyumba yake katika mchanga. Alijenga nyumba yake katika mchanga. Mara tu ile nyumba ilipokamilika, mvua kubwa ikanyesha, upepo ukavuma, mikondo ya maji ikawa mikubwa zaidi na zaidi. Ile nyumba iligharikishwa. Somo linatufundisha tukimwamini Mungu na kumtii, tutakuwa kama yule mtu ambaye alijenga nyumba yake katika mwamba. Lakini tusipomsikiliza Mungu na kumtii, tutakuwa kama yule mtu ambaye alijenga nyumba yake katika mchanga. Somo kisa hichi kinatoka katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka wa 29. Amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Muda huu tunakwenda kusikiliza somo la unaposimama na Bwana.
Watoto wasafi moyoni ni nyota nzuri ya wazazi, na sisi maua tuliyopambwa na Mungu Mwenyezi.
Mwalimu Mwendo, hao wenye viti virefu sio viweke pembeni huko. Kuna
Bwana ni mwema na wakati wote. Karibuni katika programu yetu fupi ya somo linalosema unaposimama na Bwana. Kabla ya yote tuombe. Tunakushukuru Mungu, umetulinda kuanzia asubuhi mpaka masaa haya, jina lako litukuzwe. Masaa tunapoendelea na programu zetu kapate kutubariki. Tunaomba na kushukuru, amina. Mwenyekiti wenu wa leo naitwa Laili Enoch, nikiambatana na
Ana Steve. Aya Amos. Saumu Emmanuel.
Shama Mbole.
Kuna watu maishani mwao walisimama na Bwana. Tuangalie Bwana aliwatendea nini?
Wakati Paulo na Sila walisimama na Bwana gerezani, minyororo ya madirisha ya gereza na mlinzi wa gereza haziweza kufanya kazi usiku ule. Lakini pia
Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego waliposimama na Bwana katika moto, moto haukufanya kazi. Lakini pia
Wakati Danieli aliposimama na Bwana katika tundu la simba, simba hakufanya kazi, nao akawa nyama wasiokula nyama usiku ule. Lakini pia
Wakati Israeli aliposimama na Bwana katika bahari ya Shamu, bahari iligeuka kuwa njia kuu na Waisraeli kutembea juu yake. Lakini pia
Wakati Daudi aliposimama na Bwana, jitu kubwa alikuweza kufanya kazi yake tena mpaka leo. Mapanga, mkuki na fumo la Goliath havikuweza kumshinda Daudi. Badala yake, unataka nikwambie, upanga ukakata kichwa cha mwenye upanga. Amina.
Bwana anahakikisha nguvu zote dhidi yako zinasalimisha kikamilifu. Ngurumo ya Mungu ilisikiwa na Filisti tu. Israeli aliona maadui wa kushika nyara na kukimbia.
Wito, katika majaribu yote tunapaswa kusimama na Bwana, naye
Bwana awabariki.
Watoto wanaporudi tunasikiliza somo lingine linalosema unapomkaribisha Yesu moyoni mwako. Karibuni watoto, watoto wasafi moyoni ni nyota nzuri ya wazazi, na sisi maua tuliyopambwa na Mungu Mwenyezi.
Bwana ni mwema wakati wote. Karibuni katika kipindi kingine tusikilize somo fupi, lakini nimeambatana na watu wafuatao.
Agnes Amos.
Esther Kidu.
Somo Emmanuel.
Neema J.
Hawa ndio watu nilioambatana nao katika kipindi cha leo. Somo linasema mkaribishe Yesu. Ukimkaribisha Yesu nyumbani mwako hutabaki kama ulivyo. Kuna watu ambao walimkaribisha Yesu na Yesu aliwatendea miujiza. Hebu tuwaone watu hao. Mtu wa kwanza alikuwa ni Petro. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, alimuona mkwewe Petro, mamaye mkwewe, amelala kitandani hawezi homa. Alimponya na wale wote waliopagawa na mapepo aliwaponya. Kisa hiki kinatoka katika kitabu cha Mathayo 8 fungu la 14 hadi la 16.
Yesu alipoingia nyumbani kwa Yairo, binti aliyekufa alisimama kwa amri ya Yesu. Luka 8 mstari wa 54 mpaka 55. Amina.
Yesu alipoenda katika nyumba ya Martha na Mariamu, alimkuta Lazaro aliyekuwa amekufa na kumfufua na kuwa hai tena. Luka 11 mstari wa 44.
Yesu alipoalikwa katika harusi Kana ya Galilaya, alibadilisha maji yakawa divai. Kisa hiki kimejengwa katika kitabu cha Yohana wa pili mstari wa 7 hadi wa 9.
Yesu alipoingia katika nyumba ya Simoni, mzambi alisamehewa na amani ikatangazwa kwake. Luka 7 mstari wa 36 hadi 50. Yesu alipoingia nyumbani huko Kapernaum, mtu aliyepona dhambi zake kasamehewa. Marko 7 mstari wa 36 hadi 50. Amina.
Yesu alipoingia nyumbani kwa Zakayo mtoza ushuru, wokovu ulitangazwa kwake, na siku hiyo hiyo wokovu uliingia moyoni mwake. Mtoza ushuru akawa mtoaji wakili mwaminifu ambaye hakuna mwanadamu amewahi kumuona. Luka 19 mstari wa 8 hadi wa 9. Wito: kama bado hakuna mabadiliko katika nyumba yako, inamaanisha kuwa hujamkaribisha yeye. Yesu anapoingia katika nyumba yako, mambo hayabaki kama yalivyokuwa. Tafadhali mkaribishe. Tafadhali mkaribishe na mfungulie nyumba yako na moyo wako na maishani yako. Anabisha leo. Amina.
Kwa sababu ya muda, programu zingine tunazikatisha, wengine wataendelea. Tutasikiliza wimbo mmoja afu tutasikiliza vipaji maalum kwa watu wawili.
Ndani ya chombo akisafiri kuelekea ng'ambo ile, dhoruba Wanafunzi ndani ya chombo, hivyo nasi Yesu anatusihi tuwe nayo imani kwake. Aliyashinda ya dunia, hakuna la kumshinda. Kama walivyomtumaini wanafunzi ndani ya chombo, hivyo nasi Yesu anatusihi tuwe nayo imani kwake. Aliyashinda ya dunia, hakuna la kumshinda. Moyo wangu tulia kwa Yesu ambaye atatufaniza mti. Nitembeapo pamoja na Yesu, sitahofu kitu chochote. Hii ndiyo dhamira niliyo nayo, Bwana wangu nishike mkono. Moyo wangu tulia kwa Yesu ambaye atatufanyiza mti. Nitembeapo pamoja na Yesu, sitahofu kitu chochote. Hii ndiyo dhamira niliyo nayo, Bwana wangu nishike mkono. Japo shida nyingi za kusonga, vile hata wakata tamaa. Ondoa shaka na wasiwasi, Yesu yu nawe safarini. Atayatuliza mawimbi, dumu kumwamini tu. Japo shida nyingi za kusonga, ile hata wakata tamaa. Ondoa shaka na wasiwasi, Yesu yu nawe safarini. Atayatuliza mawimbi, dumu kumwamini tu. Moyo wangu tulia kwa Yesu ambaye atatufaniza mti. Nitembeapo pamoja na Yesu, sitahofu kitu chochote. Hii ndiyo dhamira niliyo nayo, Bwana wangu nishike mkono.
Hauna kosa lolote kuzaliwa umaskini, usilaumu wazazi ama ndugu. Katika hali yoyote unazo fursa tele, futa machozi, ondoka, atafute. Huyo Mungu Jambo baya sana linaondoa nafasi ya ushindi. Mungu hakutupa roho ya woga bali ya nguvu.
Amka shujaa, pambana.
Amka, simama shujaa, umshindi.
Mungu pamoja na wewe, utashinda. Amini, utashinda.
Huyo Mungu wa Yakobo ni tajiri, vyote vyake. Yeye yule ndiye Mungu wako, atakuwezesha. Muombe huku kitafuta, utafanikiwa ndugu. Weka malengo ya kushinda, si kushindwa.
Mungu wapendezwa nayo kweli moyoni na kuja mbele zako, uniumbe upya, uondoe kiburi na kuja mbele zako. Nisafishe kwa damu yako ya thamani, niwe wako Bwana milele. Nisafishe kwa damu yako ya thamani, niwe wako Bwana milele. Unifanye niwe chombo chako cha sifa, niimbe mbele zako, nitawafundisha wakosaji watubu, waje mbele zako. Nisafishe kwa damu yako ya thamani, niwe wako Bwana Ni yeye aliyeshinda mauti, hakika ni muweza wa yote. Mungu kwanza, mengine baadaye. Anayetulinda, ni yeye. Anayeponya magonjwa, ni Yesu. Alinifia dhambini, ni yeye. Aliyeshinda mauti, hakika ni muweza wa yote. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mapito yote niliyoyapitia, yapo yalonivunja moyo. Kama si wewe Yesu wangu, nisingejiweza kwa lolote. Mapito yote niliyoyapitia, yapo yalonivunja moyo. Kama si wewe Yesu wangu, nisingejiweza kwa lolote. Ni Yesu anayetulinda, ni yeye anayeponya magonjwa, ni Yesu. Alinifia dhambini, ni yeye aliyeshinda mauti, hakika ni muweza wa yote. Mungu kwanza, mengine baadaye. Ni Yesu anayetulinda, ni yeye anayeponya magonjwa, ni Yesu. Alinifia dhambini, ni yeye aliyeshinda mauti, hakika ni muweza wa yote. Mungu kwanza, mengine baadaye. Je, nini kitakacho kutenganisha na upendo wa Yesu Kristo? Iwe njaa, kifo au maradhi, mwambie Yesu alivishinda. Je, nini kitakacho kutenganisha na upendo wa Yesu Kristo? Iwe njaa, kifo au maradhi, mwambie Yesu alivishinda. Ni Yesu anayetulinda, ni yeye anayeponya magonjwa, ni Yesu. Alinifia dhambini, ni yeye aliyeshinda mauti, hakika ni muweza wa yote. Mungu kwanza, mengine baadaye. Ni Yesu anayetulinda, ni yeye anayeponya magonjwa, ni Yesu. Alinifia dhambini, ni yeye aliyeshinda mauti, hakika ni muweza wa yote. Mungu kwanza, mengine baadaye.
Basi tusikilize ombi la kufunga.
Tuombe. Mungu, nakushukuru kwa ulinzi wako, umetulinda tokea asubuhi mpaka masaa. Naomba tena Baba uendelee kutulinda tunapoondoka kuelekea nyumbani pamoja nasi. Mlinde mchungaji hapa, walinde, wabariki, wapatie afya njema. Kote machache najua utatenda Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo, amin.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwape